Kufungwa kwa soko hilo lililopo kando ya Ziwa Tanganyika kumekuja miezi miwili baada ya kufunguliwa rasmi na kuanza kufanya kazi, huku wavuvi na wafanyabiashara wakionekana kuvutiwa na biashara iliyokuwa ikiendelea, lakini baada ya Ziwa Tanganyika kuzidi kuongezeka maji yake imekuwa kikwazo kwao.
Na baada ya kufungua soko tulijua sisi sasa Wanakasanga tutafaidika kwa kutokana na soko hili, na tukahamasisha kabisa watu wakaanza kufanya biashara kwenye soko hili. Baada ya muda mchache, hizi mvua nyingi, mabadiliko ya tabia ya nchi, maji yamejaa tayari. Ukifikiria kiuchumi tumeyumba.
Maana mito mingi inaingiza maji ziwani, lakini mto unaotoa maji kutoka Ziwa Tanganyika ni mmoja tu, mto Kongo wa Kongo. Sasa katika kufanya utafiti kuulizia ulizia, imeonekana kwamba kule wanafanya ukarabati na ndio maana maji yamejaa maeneo yote, sio kwamba ni ya mvua tu, ni ziwa limejaa kuanzia Kigoma mpaka kufika Zambia.
Azam TV imetembelea eneo hilo la soko na kukutana na baadhi ya viongozi akiwapo afisa tarafa hiyo ya Kasanga, Andrew Ngindo.
Baada ya kupata changamoto hii ambayo imejitokeza, serikali inasubiri kwanza mvua hizi zipungue au ziishe, na zikishaisha basi serikali sasa ina kazi kubwa sana ya kutengeneza miundombinu ambayo imeharibika, na hasa hizi sehemu ambazo ni mifereji ya kutolea maji, lakini hata kule ziwani kule ambako maji ya ziwa yanaingia, wanategemea pia kujenga ukuta ambao utazuia maji yasipite kwa urahisi, lakini pia wataiwekea njia ya mahali pa kupita ili maji yaweze kupita kwa urahisi.